Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani, lakini pia mkusanyiko wa matukio tofauti tofauti yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunahakikisha unafahamishwa kila habari inayoenea duniani kote. Jambo la msingi ni kuungana nasi katika kila video zetu mara baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia. Hapo utakuwa unaambatana nasi moja kwa moja. Leo tumepokea taarifa ambayo haikuwa rafiki sana kumhusu Babu Tale. Of course ni taarifa ambayo imeenea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha Babu Tale na kufungwa jela mara baada ya kunusulika miaka kadhaa iliyopita. Sasa mambo mengi yamejiibua, mambo mengi yameibuka baada ya taarifa hiyo ambayo ililetwa kwetu na Mwananchi, ndio waliokuwa na chanzo kamili kabisa cha habari hiyo, na ni taarifa ambayo kiuhalisia ni ya kusikitisha, si ya furaha sana katika kiwanda cha burudani. Watu wengi wamezungumza mambo mengi na ishu kibao zimejitokeza kutokana na taarifa hiyo. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi, unajua Mwijaku kazungumza nini? Yeye akatoa wazo la kumchangia Babu Tale kwamba alipe deni ambalo anadaiwa litampeleka jela. Je, ni deni la namna gani na ni kitu gani kimesababisha yote hayo yajitokeze? Twende sambamba. Nikirejea katika taarifa ambayo ilikuwa ni ya awali kabisa kuhusiana na sakata hili, ambayo hii pia ilitolewa na Mwananchi Digital. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo walisema Babu Tale anachungulia jela tena, kwa ni kama anatakiwa ama kuna uwezekano, kuna dalili za kurudi jela kwa mara nyingine tena. Sasa naomba ninukuu kama ilivyoandikwa na Mwananchi Official. Wao wanasema baada ya kuponea chupu chupu kutupwa jela mwaka 2018, sasa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Shabani Taletale maarufu kama Babu Tale anachungulia tena jela baada ya mchakato kumtupa jela kuanza tena upya. Babu Tale ambaye ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni inayojihusisha na shughuli za burudani, yani Tip Top Connections Company Limited, yuko katika hatari ya kufungwa jela kutokana na kushindwa kumlipa mhadhiri wa dini ya Kiislamu Sheikh Hashim Mbonde fidia ya shilingi 250 milioni. Tayari Sheikh Mbonde ameshafungua maombi Mahakama Kuu akiiomba mahakama hiyo iamuru Babu Tale ambaye pia ni meneja wa msanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya yaani Bongo Flava Abdul Nasib maarufu kama Diamond Platnumz akamatwe na afungwe kwa kushindwa kumlipa fidia hiyo. Sheikh Mbonde amefungua maombi hayo dhidi ya Tip Top na Babu Tale baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali taarifa yao ya kusudio la kutaka rufaa kupinga hukumu ya Mahakama Kuu iliyowaamuru kulipa fidia hiyo Agasti 17 mwaka 2022. Mahakama hiyo ilitupilia mbali taarifa hiyo ya kusudio la kukata rufaa kufuatia maombi ya Sheikh Mbonde baada ya kukubaliana na hoja zake kuwa akina Babu Tale hawakuweza kumlipa, hawakuweza kuchukua hatua muhimu ndani, yaani kuwasilisha sababu za rufaa ndani ya muda. Maombi hayo ya madai anwani namba 467 ya mwaka 2022 ya Sheikh Mbonde yaliyopangwa kusikilizwa na Jaji Obadia Bwegoge yamepangwa kutajwa mahakamani Oktoba 29 mwaka huu. Hata hivyo, baada ya Mahakama Kuu kutupilia mbali taarifa yao ya kusudio la kukata rufaa, akina Babu Tale nao wanawasilisha maombi mengine ya kibali cha kuwasilisha taarifa ya kusudio lao la kukata rufaa nje ya muda. So hii ni moja kati ya taarifa ambayo ilishtua vichwa vingi vya habari nchini Tanzania siku hii ya leo, na ilikuwa ni taarifa ambayo watu wengi sana walishtushwa kusikia kwamba Babu Tale tena anahusishwa tena na ishu za kwenda jela, kufungwa, ukizingatia ni moja kati ya viongozi wakubwa na ni tegemezi kubwa sana katika tasnia ya muziki nchini Tanzania, na kwa sababu yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao vijana wengi wanamtazama, watu wengi wako nyuma yake, lakini pia anasimamia watu kadha wa kadha. Sasa Mwemba Burton Mwijaku Burton yeye akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, alisema hivi: nikiwa kama kada wa CCM niko tayari kutoa kidogo nilicho nacho kumchangia Babu Tale kwenye deni analodaiwa na Ustadh Ponda. Tuungane wanamuziki, tumsaidie mdau wetu kwenye muziki, tusitazame mapungufu yake, tumshike Tale Tale. Akasindikiza na caption ambayo aliandika hivi: nitatoa akaunti namba maalum ambayo tutamchangia Babu Tale ndugu yetu, nasubiria maelezo ya wanafamilia kama wataridhia. Hii ilikuwa ni taarifa ya yeye Mwijaku kujitolea ama kujitoa kumchangia Babu Tale kutokana na taarifa iliyojitokeza mapema asubuhi ya leo kuhusiana na kumrudisha Tale Tale jela mara baada ya maombi yake ya kukata rufaa kutupiliwa mbali. Lakini miongoni mwa swali la msingi kabisa ambalo watu wengi wameliandika kwenye page ya Mwijaku ni kwamba ni kweli unaweza kuwa na nia njema ya kumchangia Tale Tale. Je, wao wana mpango huo? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia viko wazi na wamezingatia ni kwamba yeye anachokihitaji ni wao kwenda kukata rufaa, kwamba ifikie mahali basi na wao waweze kufanikiwa kusikilizwa upya. Lakini je, Babu Tale pamoja na jina lake, heshima yake, ni mtu ambaye atashindwa kulipa fidia ama kulipa yes hiyo fidia ya shilingi milioni 250? Na kwa nini anakata rufaa? Huenda ni kutaka kupata haki yake ambayo yeye anahisi imepotea. By the way, tuende mbele turudi nyuma. Miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi na vinatakiwa kuzingatiwa sana sana. Kweli kila mmoja anaweza kawa na utofauti, anaweza kawa na matatizo yake binafsi, lakini Babu Tale ni miongoni mwa watu ambao wametusaidia kwa kiwango kikubwa sana kukuza, kuendeleza, lakini pia kuhakikisha tasnia ya muziki wa Bongo Flava kufika mbali zaidi. Ingawa nafahamu watu wengi wanaweza waka criticize na wakapinga hiki ambacho nakisema leo, lakini kuna jambo ambalo pia tukirudi WCB ambako ni sehemu anakofanyia kazi kwa sasa Babu Tale, kwa sababu Naseeb Abdul ni moja kati ya watu ambao wamemwajiri kama manager katika recording label hiyo, na si manager wa Diamond peke yake, lakini pia ana maamuzi na nafasi ya kauli kwa WCB nzima. Je, watakubali kwa mdomo wa Mwijaku ulivyo achangishe michango ya watu kumsaidia Babu Tale katika namna wanavyomfahamu? Ni miongoni mwa vitu ambavyo binafsi najiuliza maswali hayo. Lakini je, unahisi ni sahihi kwa Mwijaku kuruhusu ama kuomba michango kwa Watanzania kumchangia Babu Tale? Pia nipate mawazo yako. Hii ni Hatua TV with you everywhere.